Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepata kigugumizi kidogo, lakini ngoja niseme. La kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii nzuri ambayo ametujalia tukafika hapa. Asante kwa kutualika kushiriki nawe katika hafla hii ya kuwaapisha viongozi hawa uliowateua. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyosema, viongozi hawa walio hapa sio wageni ndani ya serikali. Kwa ninachoomba tu kuwakumbusha ni ushirikiano na timu mtakazozikuta katika maeneo yenu ya kazi. Naibu makatibu wakuu, mkafanye kazi kwa ukaribu, kwa kushirikiana na makatibu wakuu wenu, lakini pia wataalamu wengine mtakao wakuta katika wizara, lakini vile vile mawaziri. Kwa ni muhimu sana mkazingatia hilo. Nimepata kigugumizi kwa sababu ya waheshimiwa mabalozi, maana wote umewateua na umewaacha hapo hapo walipo. Mabalozi wa nchi kavu. Lakini bado Mheshimiwa Rais, mabalozi hawa kazi ambayo unaiongoza vema ya diplomasia ya uchumi haiwezi kufanyika kule nje peke yake bila hawa mabalozi wa nchi kavu. Kwa hiyo ni muhimu sana nao katika nafasi zao, najua wanakutana na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mkaifanye vema ili diplomasia yetu ya uchumi iweze kuimarika zaidi na zaidi. Lakini kwa wale walioapa jana, tunashukuru litudokeza kidogo kwamba ungependa kuimarisha mahusiano ya kisiasa na kijamii katika taifa letu. Ni dhamana kubwa sana kwa sababu bado tunataka nchi yetu iendelee kuwa ya amani, nchi shwari kabisa, na kwa hiyo mnayo kazi kubwa sana. Lakini bahati nzuri wote ni wabobezi hasa. Kimuona Mzee Lukuvi pale, Mheshimiwa Lukuvi, kimuona Mzee Bulembo, kimuona Heri pale, Lukuvi, Luhwavi, wote mmeenea. Kwa hiyo tunatumaini kwamba mtatoa ushauri stahiki kwa Mheshimiwa Rais ili nchi yetu iweze kuendelea kukaa vizuri na kwa utangamano. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema nilipata kigugumizi. Ninayo heshima sasa kukuomba useme na wateule hawa viongozi uliowateua na kuwaapisha na taifa zima kupitia hadhara hii. Asante sana Mheshimiwa Rais.